Afisa wakuu wa sheria nchini Marekani wameshutumu serikali ya China kwa kuendeleza kampeni sokome ya kijasusi, kuhujumu mfumo wa haki wa Marekani na kuiba siri za kibiashara. Mwanasheria mkuu wa serikali wa Marekani, Merrick Garland, pamoja na mkurugenzi wa shirika la upelelezi la Marekani, FBI Christopher Wray, wameeleza kwa kina visa vitatu tofauti ambapo maafisa ujasusi wa China walituhumiwa kuwanyanyasa wakosoaji wao ndani ya Marekani. Wametaja pia kisa cha kujaribu kuhujumu kesi dhidi ya kampuni kubwa ya simu nchini China, Huawei, na vile vile kuwashinikiza baadhi ya wasomi wa Marekani kuwafanyia kazi. Raia 13 wa China waliotuhumiwa kufanya kazi na mashirika ya kijasusi ya China wamefunguliwa mashtaka na wawili wametiwa nguvuni. Garland ameeleza kuwa kesi hizo zimeonyesha kuwa China ilitaka kuingilia haki na uhuru wa watu binafsi ndani ya Marekani na kuhujumu mfumo wa mahakama unaolinda haki hizo. Wizara ya Sheria haitaruhusu majaribio ya nchi ya nje kuhujumu sheria ambayo ni msingi wa demokrasia yetu, amesema mwanasheria mkuu wa Marekani. Garland na wakuu wengine wa mahakama walizungumza na waandishi wa habari mjini Washington kuhusiana na kesi hizo, siku moja tu baada ya rais wa China Xi Jinping kuchaguliwa kihistoria kwa muhula wa tatu kama kiongozi wa nchi yake.